Asante kwa wewe ambaye umechagua Ofisi Sports Media na kuifanya kama moja ya chombo chako cha habari. Habari za wakati huu tena kwa wewe mwanafamilia wa michezo na wewe mpenda michezo, karibu. Weekend inaendaje endaje kwa upande wako? Kama ndo mara ya kwanza unaingia, niendelee kutumia nafasi kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa na kuendelea kuruka nazo hapa. Bana, hapo jana nakumbuka niliweza kukujuza kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza mwanachama wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, yale ambayo aliweza kuyazungumza kupitia moja ya kipindi kikubwa sana cha burudani hapa nchini Tanzania, akieleza kuwa yeye kwa sasa ana mahusiano mazuri na rais wa kikosi hicho Bwana Engineer Hersi Said, lakini pia ugomvi uliokuwepo kati yake yeye pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwargentina Mwalimu Miguel Gamondi. Lakini huko ndani akazungumza mengine mengi ya kwamba kwa Young Africans kwa sasa hawana jipya ambalo wataweza kulifanya katika soka la Afrika, kufuatia kwamba Simba Sports Club wao walishawahi kufika hadi nusu fainali mwaka 1974. Ni mengi ambayo aliweza kufunguka na kuzungumza kuhusiana na kikosi hicho cha Young Africans, lakini mengi yakionekana kuwa negative sana. Sasa wadau wengi wa soka wamemjia juu Bwana Haji Sunday Manara kutokana na hiki ambacho aliweza kukizungumza hapo jana, wengi wakiwa ni mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans wakipeleka lawama nyingi sana kwa kikosi hicho kuendelea kumbakiza kama mmoja wa wanachama wao kutokana na hiki ambacho aliweza kukizungumza. Na hili limewakela watu wengi sana kufuatia situation ambayo klabu hiyo inayo kwa sasa hivi baada ya kutokufanya vizuri kwa takriban michezo miwili mfululizo, na Haji Manara kuleta stori zake tena jana ambazo zinaendelea kutengeneza hali ya sintofahamu katika klabu, na wengi wakimlaumu kwamba hakustahili kuzungumza maneno kama hayo siku ya jana kutokana na kwamba hukuwa muda sahihi wa yeye kuzungumza kufuatia hali halisi ya klabu ambayo kwa sasa hivi inayo. Na jambo zuri ni kwamba mpaka sasa hivi hamna kiongozi yoyote wa Young Africans ambaye ameshaweza kujitokeza na kumjibu kwa chochote ambacho aliweza kukizungumza hapo jana. Wengi wamekaa kimya, hata klabu yenyewe imekaa kimya, bali tu ni mashabiki ndio wamemjia juu kutokana na kila ambacho aliweza kukizungumza. Sijui wewe una maoni gani kwa yale ambayo aliweza kuyazungumza hapo jana, hauna wewe haujafurahishwa? Ofisi Sports Media hii, asante kwa wakati huu kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.